Mbona chelewa kuoa sasa eh?
Baba mimi baba alikuwa kisababu ilikuwa sina pa kukaa baba. Sasa hivi baba, historia yangu mimi bwana, kusema ukweli nilikuwa na hamu ya kuoa wake wawili, wake watatu, lakini majukumu baba ya pakukaa ndo alonishinda baba.
Tupe historia kwanza. Ndio.
Nikapatua, nikajenga, alhamdulillah, sasa nimejenga vyumba viwili na ukumbi na choo, shaposa Bagamoyo, shacho shaposa funguo tatu meza sikukuu tu kijana naoa. Ndo yale ndo mahali yale ndo nachangiwa changiwa.
Kwa hiyo maana hiyo mechi kumbe ya kocha. Mchumba yeye sina yule.
Ah, wewe si mchumba huyo mkwe wangu, mkwe wangu.
Asalamu alaykum. Wema.
Salama.
Mamkwe.
Wazima.
Huyu ndo mkwe?
Mkwe wangu. Vipi huko? Haya, tuko kwenye kipindi kidogo hapa tunarekodi vipi? Live hapa tunarekodi. Haya.
Haya, mkwe tunaondoka nayo.
Baba sasa maana mimi hapa ndo kesho kutwa tukijaliwa Bagamoyo tunaenda zetu.
Hii.
Kuoa.
Umemwonaje huyo?
Huyo historia ndefu. Baba mimi kwanza nilikuwa ni kocha wa timu ya Nage. Nikapata kiongozi wangu wa Nage mmoja hapa, kiongozi wa nizamu, akakuwa na harusi yule kiongozi kwao da, nikaenda harusini kumtembelea. Kuna chuma nikakiona kinaitwa Sofi. Nampenda sana Sofi. Mzuri mtoto smart. Yani nikamuona, kumuona nikamwambia, lakini mwanzo alikuwa anatoa toa, baadaye naongea na wazazi wake, mtoto kuja huko anipigia simu kakubali.
Hii ina maana umetongoza huko da, umetongoza huko, umeenda kukubaliwa kwa Zanzibar.
Nimewekewa ngumu huko Nitabidi huko nipapatue.
Sasa ndo kwa mfano pale ndo anakuambia sasa bana, mimi ndo nimekukubalia sasa. Hebu nipe kwanza furaha yako ulivyofurahia bwana.
Nilifurahi yani, ilikuwa kwanza nilipewa usiku kama saa 2 hivi nilipewa jibu.
Ulipewa nini usiku?
Kama saa 2 nilipewa jibu. Saa 2 pale mwanangu napigiwa simu, naona simu namba ngeni. Halo, ushanjua mimi? Mimi Sofia, nishakujua vipi mzima mzima. Vipi umenikumbuka leo? Nimekukumbuka vipi, umefika salama huko? Anambia nimefika salama. Naambia, nikamwambia fresh. Hauendeleaje? Nikamwambia vipi sana nilivyokuambia. Anacheka, anacheka kama vipi nilivyokuambia. Kama mimi niko tayari, nitaka njomba Mungu kwenu, uko tayari? Akaniambia wewe kama ni wakati wote lete barua. Na mimi sijakaa sana, siku moja, siku ya pili, siku ya tatu nimepeleka barua 50,000, nikapeleka na barua ndani.
Hii ndio kwa serious kwa.
Serious. Serious baba. Kupeleka nikaambiwa vipi, nikamwambia jamani sasa hivi natafuta nimepambana, nikapigwa, ikawa na ikatumwa posa, ikatumwa barua, tumekubalia mahari 1,000,000 tu. Sasa mwanangu 1,000,000 hiyo inaniumbisha. Inaniumbisha, basi hivi ndani na 500,000 tu.
Jamani, naomba jamani mumsaidie bana.
Naomba mchango jamani, mimi mumbi ushakuwa mkubwa huu, nataka kuoa, viongozi wangu wa jimbo, awadi, naomba mchango wenu jamani, mimi nishakuwa tayari nataka kuoa serious.
Mchango. Ndio. Ndio, ndio.
Sasa bado jamani, nataka mchango jamani, mwenye mchango, mwenye 50,000, 40, naomba mnichangie jamani.
Ndio, ndio. Ndio.
Nikathibitishe lini nataka kuoa, sasa kuwa na familia.
Jamani, anataka kuwasi ukapera jamani, Ramadhani hii angalau naye akapikiwe futari naye apate angalau uji.
Nikapigwa iftari. Waumini wote wanaonikubali jamani, watu wangu wa TikTok, YouTube, na kuombeni michango yenu jamani.
Jamani. Salamu alaykum. Hivi kwema? Jamaa vipi huko?
Tunaenda maskani pale kidogo.
Tunakuja mnarani hapo. Hapo tunapo.
Na timu ya Welezi hawa, Welezi.
Wewe.
Kiongozi wa Welezi yupo hapa. Ndio wadhamini, tukirekodi tukizituma viongozi hawa watakudhaminini watakaodhamini.
Oh, mnataka udhamini sio? Katika sehemu hapo walikuwa nao na mechi yao. Haya. Vipi wazee, mambo vipi? Vipi?
Nani kiongozi mkuu ataongea?
Hapa kwa hiyo kiongozi hapa ndio yupi?
Mimi nakuja
Oya, kiongozi mkuu yuko wapi hapo mwanangu?
Maeche, njoo kiongozi.
Kiongozi mkuu yuko wapi?
Njoo kiongozi.
Kiongozi wa Wellness yuko wapi?
Huyu kiongozi wa Welezi.
Sasa mnataka wadhamini, rafiki yangu ndo kamera ndo hii hapa. Sawa eh? Jezi yenyewe ndio hiyo sio? Hiyo jezi yake, hiyo jezi yake kesho kutwa ndio hiyo.
Haya Welezi.
Jezi ya Wellness ndio hii. Jamaa wanataka mchango, maskani yao iko Mnarani hapa Mwanakwerekwe, katika jimbo la Mwanakwerekwe karibu na ofisi ya Sheha. Hii maskani yao hapa inaitwa Wellness. Kwa hiyo mkihitaji kuwasaidia mnaweza mkaja hapa. Mechi leo iko lini? Jumamosi hii au? Mechi wapi hiyo? Mechi iko Mau?
Mpe maiki basi.
Maiki.
Sema hapo bana, Ongea hivyo unavyojua.
Kuongea.
Shika.
Okay.
Mimi sijui bro.
Ombeni basi msaada.
Kamera ndio ipo.
Ombeni basi msaada basi hapo.
Mimi si mambo ya kamera.
Watu mara anaweza kaje.
Yule hataki.
Yuko wapi anajua? Yuko wapi anajua? Yuko wapi?
Ongea mimi najua.
Wewe pia kiongozi changu. Wewe muasisi wa timu.
Mimi najua, mimi
Huyu ndo muasisi wa timu bro.
Huyu jamaa timu ngapi kwani?
Huyu ndo muasisi wa timu.
Wewe chango na timu ngapi?
Ile timu ya maskani hii ni ligi, yani watu
Mimi na timu nyingi duniani.
Hii ligi sio?
Hii ligi ya mjini.
Hii ligi ya ZFA.
Ya mjini.
Mimi nashangaa uchango na timu ngapi maana
Mimi najua, mimi timu bwana naijua lakini sijui kinachoendelea.
Sasa huyu ndo timu yako kweli hujui kinachoendelea. Huyu bwana harusi vipi huyu bwana tuzingua? Tuenda wapi bwana harusi huyu?
Tunaenda zetu pale.
Wapi?
Kwa fundi pale, fundi huyu fundi ana mitihani yake huyu fundi.
Huyu bwana harusi Mwenyewe akwambia hajui kinachoendelea. Ndo na timu kweli wewe? Ikiwa hujui kinachoendelea ndo na timu kweli wewe?
Timu yangu anage inaendelea.
Wewe timu yako inage tu.
Nage tu. Halafu huyu fundi atuulize hapa. Wapi?
Hii hapo kwa fundi sio?
Akipima watu. Fundi, kuna maswali yetu mawili matatu.
Atavunja kamera, mnakuja na kamera
Huyu jamaa akasema atavunja kamera.
Subirini kwanza. Naomba.
Hatuombi hapa, hii sisi ni kipindi tunataka kuleta msaada hadharani.
Mambo vipi?
Ondokeni na kipindi huko, kafanya huko.
Oh. Mambo vipi?
Tunaomba.
Fresh.
Hamna msaada huo.
Mambo vipi? Fresh.
Basi sisi kwamba anakuja. Sisi kwamba anakuja.
Lakini huko hamna kipindi hapa.
Mimi nataka nikuprove.
Huko vipi babu?
Nataka nitatangaza hii tangazo.
Oya, wenzetu atatoa bunduki. Atatoa bunduki.
Ana bunduki, ana bunduki bwana.
Wewe ana Atatoa bunduki wenzetu.
Ana bunduki.
Wenzetu asijakatoa bunduki. Tunaenda wapi? Asijakatoa bunduki.
Huku. Kuna maskani.
Mimi naogopa bunduki bwana.
Kuna maskani kibao.
Mimi naogopa bunduki. Baba tunaendelea na story yetu. Kwa mzee ulipokubaliwa.
Nilipokubaliwa mzee nilifurahi. Yani nilifurahi nilivyoambiwa nipeleke barua. Yani sijambwinya. Siku hiyo hiyo asubuhi nikaamka, nikaenda zangu kuongea na wajomba zangu. Nikaingia ndani mna 50,000 ndio chote hicho. Nikasema hichi nakipeleka hichi barua. Nikatia barua ikaandikwa barua uzuri nini nini ya posa. Mungu sasa mani kajibu posa. Na mimi mwanamke nampenda tena sana, sitaki kumwacha. Sawa.
Mweusi mweupe.
Wewe mtundu.
Mweusi mweupe mzee.
Basi bati fulani kama Kajol ukimwangalia.
Sawa, mweusi mweupe.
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 Half caste.
Half caste, half caste.
Ndio hiyo hiyo. Ndio hiyo hiyo. Ndio hiyo unahitaji wewe.
Kwa hiyo mtoto mzuri.
Nashukuru size mzuri size.
Anafaa kuendana na mazingira ya huko Zanzibar.
Kwa sababu ukimkuta huyo Ukimkuta huyo jinsi alivyo, umemwona kama Mpemba fulani hivi.
Vipi?
Mpemba fulani hivi. Nampenda sana Sophie. Sina mwanamke mwingine zaidi ya Sophie. Wajua walimwengu wase huko nini kama sigicheje kwanza. Mimi ambaye nimetulia. Mmoja ni huyo huyo.
Wa pili nani?
Sina wa pili.
Sasa ndugu yangu wewe umeishi hapa Kwerekwe mpaka hujaona mchumba mpaka uje kumuona mchumba wako rafiki?
Ndio mapendekezo.
Mambo vipi?
Vipi bosi?